Mimi kwa jina naitwa Juma Dawood Nzegere. Mimi ni diwani mstaafu wa Sumbawanga Manispaa kata Mazwi, lakini vile vile kwenye klabu hii ya Swax ni mlezi wa Swax Jogging, ni miongoni mwa walezi ambao tuko takriban sita, tukiongozwa na kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa, yuko mkuu wa wilaya ndugu Nyakia Ali Chirukile, yuko katibu tawala Gabriel Masingi nani Gabriel, alafu yupo mkurugenzi wa manispaa Sumbawanga. Kwa ufupi hao na Mr. Edgar Ulaya. Kwa ufupi hao ndio walezi wa Swax Jogging pamoja na mimi mwenyewe hapa.
Safari ya kutoka Sumbawanga mpaka kuja hapa mkoani Dodoma ilikuwaje?
Kwa kweli safari ni ndefu, lakini mnapokuwa na nia ya kufanya jambo fulani hakuna urefu. Kikubwa ni kwamba tumefika hapa Dodoma, lengo ni kuja kutimiza lengo ambalo tulilikuwa nalo, na sisi lengo kubwa ambalo tunalo kama jina lenyewe linavyojieleza kwamba Dodoma One Strong, One Strong Family Dodoma Big Bonanza Season 2. Hii One Strong ni mjumuisho wa vilabu takriban nane ambavyo vimetoka kwenye mikoa karibuni saba Tanzania ambao vinaunda huu umoja wa One Strong, na sehemu kubwa hapa Dodoma ndipo chimbuko hasa ambapo umoja huu uliundwa. Inaitwa season 2 kwa sababu season 1 ilikuwa ni kuunda huu umoja, na hii season 2 imekuja sasa kujumuisha vile vilabu kwa ujumla pamoja na vilabu marafiki kwa ajili ya kushiriki pamoja kwenye bonanza hili. Lakini kwa kuvitaja vilabu hivyo, ipo Dodoma Fitness ambayo ndio wenyeji wetu, lakini tunao Amka na Sinza kutoka Dar es Salaam, lakini tuna Mkata kutoka Tanga, tuna Iringa Jogging, tuna hii Swax Jogging, lakini vile vile tuna Umoja Fitness toka Morogoro, na hao wenzetu ambao wamejiunga hivi karibuni wanaitwa Uyole Jogging Club. Kwa hivi ndio vilabu nane ambavyo vinaunda umoja wa One Strong Family, na tumekuja hapa Dodoma kwa ajili ya mwaliko wa wenzetu ambao ni Dodoma Jogging. Tumekuja kuwashika mkono, kuwaunga ili kuweza kuimarisha umoja wetu, lakini vile vile kuweza kufikisha ujumbe ambao tunao.
Ni kitu gani special ambacho mmekiandaa kutoka nacho Sumbawanga kuja nacho hapa mkoani Dodoma?
Kwa kweli amshamsha ya Swax Jogging Club inafahamika tangu imejiunga na huu umoja. Kwa kweli amshamsha ni kubwa, tuna morali ya kufanya mazoezi, lakini kufikisha ujumbe kwa jamii kwamba mazoezi ni swala ambalo si lele mama, hasa tunapozingatia afya zetu, sababu afya zetu sasa hivi zimekuwa zinakumbwa na mambo mbalimbali, hasa magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza. Ukizungumzia tuna sukari, tuna pressure ambayo ni shinikizo la damu na magonjwa kadha wa kadha. Kwa hata madaktari wenyewe wanatushauri kwamba tufanye mazoezi kwa ajili ya kuimarisha afya zetu. Lakini zaidi ya yote sisi Swax Jogging tuna kauli mbiu yetu, tunasema mazoezi kwa ajili ya kutetea afya zetu, kwa ajili ya kutetea uchumi, lakini kwa ajili ya kuimarisha ndoa na mahusiano.
Unawaambia nini watu ambao hawapo ndani ya umoja wa One Strong Family?
Ese, wanamisi vitu vingi sana vitu vingi. Najua na nyinyi EFM mmekuja mna jogging club yenu, nadhani huwa naifuatilia kwenye mitandao yenu namna ambavyo mna perform. Mmeona mnapokuwa nyinyi, lakini mnapokuja kwenye umoja kama huu mnaona kuna tofauti kiasi gani. Kwa sehemu kubwa vitu vingi ambavyo wanamisi, kikubwa ni connection, sababu ukiangalia mjumuisho wa hivi vilabu nane vimetoka mikoa takriban saba, ina maana tunaonana leo na watu kutoka Dar es Salaam, watu kutoka Tanga, watu kutoka Dodoma, Iringa, Morogoro, Sumbawanga, Mbeya. Sasa tumetengeneza umoja kwa ajili ya kuweza kufahamiana, lakini yani tayari tumekuwa familia. Pale ambapo tunapokuwa na changamoto mbalimbali, tunajua kwamba Mbeya pale kuna changamoto fulani, wacha nimtafute mtu wa Mbeya. Dodoma kuna mtu anaweza nikamface kwenye issue fulani akaweza kunisaidia. Kwa hiyo kikubwa connection tunaikosa. Lakini la pili, mnapokuwa mna huu mmoja mnashare mambo mengi. Tunazungumzia swala la uchumi. Humu ndani tuna kila klabu ina shughuli zake za kiuchumi za kuzalisha mali. Kwa hiyo tufanye mazoezi peke yake kwa ajili ya kuimarisha afya, lakini ndani yake tunafanya shughuli mbalimbali za kiuchumi ili kuhakikisha kwamba hizi clubs zinakuwa na tija na kipato ambacho kinaweza kujiendesha, lakini hata wewe vile vile kuweza kupata kipato cha ziada kwa shughuli nyingine za kuweza kuzalisha uchumi.
Nikupe nafasi ya kipekee kabisa kutoa ujumbe wako kwa vilabu vyote ambavyo vimekuja kushiriki kwenye bonanza hili.
Kwa kweli nashukuru kwa vilabu ambavyo vimekuja shiriki ni vingi, yaani tukiacha vilabu vya umoja, lakini kuna vilabu marafiki, lakini kuna vilabu ambavyo vimealikwa. Kwa maelezo tu ambayo nimeyapata, kuna vilabu ambavyo vimealikwa takriban zaidi ya 60. Ni vilabu vingi sana, lakini kuna vilabu ambavyo ni marafiki ni zaidi ya vilabu 20 na kidogo. Kwa hapo nazungumzia karibuni vilabu 100 vinaelekea. Sasa unapozungumzia vilabu 100, kwa kweli hata pato kwanza la uchumi wa mkoa wa Dodoma Limepanda kwa maana kwamba tumekuja tumepata maeneo mazuri ya kuweza kufikia kulala kwa maana loji, na hivyo vile kuna shughuli mbalimbali za chakula, watu wanaouza vyakula wameweza kuongeza uchumi wao, lakini hata vyombo vya usafiri, kwa sababu tunapokuwa tumefika hapa tunakwenda maeneo mbalimbali, utaona ndugu jamaa na marafiki. Kwa sehemu kubwa watu wanakwenda wanatanyika au maeneo, kwa unakuta pato la uchumi wa Dodoma linakuwa. Kwa wito wangu mkubwa ni kwamba kwa hivi vilabu ambavyo vimekuja, mbali na ambavyo vipo ndani ya umoja, hivi ambavyo vimekuja kama waalikwa, lakini vile ambavyo ni marafiki, kuangalia namna gani ya kuweza kujiunga kwenye maeneo yao kupitia kanda, lakini hata kama mtu wa klabu itaona inaweza ikaja One Strong kuja kujiunga, milango iko wazi, kwa sababu tuna vigezo vyetu, tuna taratibu zetu. Iwapo klabu itaweza kukidhi vile vigezo, inaruhusiwa kujiunga, lakini na sisi tunapokuwa wengi tunaona tija inapatikana zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha waweze kujiunga, tuwe nao pamoja, lakini hata wao tunatoa msisitizo waweze kujiunga huko waliko, wakawa na umoja kama huu. Mwisho wa siku tunakuwa na taifa imara lenye afya, lakini ambalo limejengeka vizuri kiuchumi na kuimarisha afya zao.
Okay, nikushukuru sana kiongozi na mimi nikutakie kila la heri.
Asante, asante, nashukuru sana. Karibuni sana Sumbawanga. Kama tulivyouza, hii klabu imetoka Sumbawanga, manispaa ya Sumbawanga ni mojawapo ya vilabu vichache ambavyo tunavyo kule. Kwa hiyo tunaendelea kuamsha ari kwa wananchi waweza kujitokeza zaidi kujiunga na mazoezi. Karibuni sana na asanteni sana.
Asante sana.
Shukrani.
Huyo ni kiongozi wa Sumbawanga wa Swax amezungumza mengi sana hapa kuhusiana kwanza kabisa bonanza lenyewe la One Strong Big Family hapa Dodoma, kwamba ni moja kati ya bonanza ambalo litakusanisha ama kukutanisha vilabu kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania, lakini pia amezungumzia umuhimu ama faida ya kuwepo ndani ya umoja wa One Strong Big Family, kwa sababu umoja huu umekuwa moja kati ya umoja ambao una mbali tu kiachana na kuhamasisha mazoezi, lakini ndani yake kuna uchumi upo humo ndani, kitu ambacho kinafanya huu umoja kuwa imara kama ambavyo wanavyoitwa wenyewe One Strong, yani One Strong kuwa moja kati ya umoja imara kabisa ambao sasa hivi una vilabu takriban vinane kutoka maeneo mbalimbali, na lengo lao kubwa ni kuweza kuhakikisha kwamba michezo haiwi tu michezo kama ambavyo watu walikuwa naelezana kwamba michezo ni furaha tu. Sasa hivi michezo ni furaha, lakini pia kutengeneza connection, lakini ndani yake pia ni uchumi. Kutoka hapa mkoani Dodoma ni mimi Shabani Lapwe, nyuma ya kamera Big Popa.